Promover TV, a home of testimonies.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Siku nyingine tena, darasa la ushuhuda ambalo tumelipata ikiwa ni mwezi wa 6 mwaka 2023, tukiuagaaga hivi kuingia mwezi wa 7. Na karibu sana kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu na yeye ametokea kanisa la Baptist Kazuramimba Uvinza Kigoma, na ni mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Shadrack Rashid ambaye utamsikiliza. Yeye ni kwa haraka haraka tu ni mtumishi ambaye ameweza kupitia mambo mengi mengi mengi. Kwanza amezaliwa familia ambayo ni ambayo haikuwa na wokovu, na ni familia ambayo ni ya waabudu mizimu ama waabudu nguvu za giza. Walikuwa na matambiko, wanafanya mambo mengi mengi ambayo ni kama ya kishirikina, ni ushirikina fulani ambao ulikuwa ukifanyika katika familia yao. Na baada ya babu yake kufariki, mambo yakawa mengi, pengine walikuwa wanafuatisha zile ratiba za kuabudu mizimu na nini, lakini mwisho wa siku wakawa wameshindwa, bibi akashindwa kuhimili, na mwisho wa siku maisha yakaanza kuwa ya hayaeleweki kwao. Na baada ya hapo pia mtumishi wa Mungu akajiingiza kwenye wimbi la uvutaji wa sigara. Mara ana kiu kila wakati, akaenda kufanya kazi, anashindwa kufanya kazi, anajikuta anatamani kuvuta kwanza, kama ana ile tumbaku anatamani mpaka aipate. Kwa hiyo akawa ameathirika katika masuala hayo ya uvutaji wa tumbaku pamoja na sigara, na mwisho wa siku akapata ujumbe ama akasikia sauti ikimwambia, mtumishi, huku unakoelekea sio sehemu sahihi na utapotea. Kwa hiyo alikuwa kijana mdogo, lakini anaonekana kama mzee. Of course pia haya mambo ambayo kama usipomjua Kristo na kuweza kuweka mwili sawa sawa, lazima upitie mambo kama haya. Leo tuko naye hapa na tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Wewe kijana ambaye hujaokoka ama unasikia sauti unapuuza, atakuja kukwambia mwenyewe. Wakati amesikia mara ya kwanza sauti ya Mungu, lakini akaenda kwenye mkutano na akapata tena lile neno, na neno lenyewe pia akalipuuza, akaendelea na mambo yake. Nini kilichomfanya aokoke? Hapo ndipo kuna mambo mengi sana. Mimi naye kukaribisha naitwa Eric Audax, na nyuma ya kamera yupo David Robert, na hii ni Promover TV. Karibu sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Sawa, karibu sana. Nimekuambia niko na mtumishi wa Mungu Shadrack Rashid kutoka Kazuramimba, Uvinza, Kigoma, ambapo anachunga kanisa la Baptist pale. Anayo mambo mengi sana ya kutueleza. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Habari ya uzima, habari ya huduma.
Namshukuru Mungu. Kwa kweli huduma ni njema.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa sababu mpenzi mtazamaji unayeweza kunisikiliza, ninahitaji kwanza niombe kwa ajili ya baraka za Bwana, lakini pia ni shukuru kwa ajili ya uwepo wako na namna jinsi Mungu alivyoonekana kutupendelea na hata kuweza kuiona siku ya leo. Basi na tuombe. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, asante kwa nafasi na kibali chako ambacho Bwana umeweza kutupatia kwa siku ya leo. Ni siku njema iliyompendeza Bwana ili kwamba sisi tuweze kuonekana kwamba kuiona. Wapo wengi walitamani kuweza kuifikia siku hii lakini hawakuweza, lakini wewe umempa Mungu nini na hati kuweza kuionekana kwamba kuwepo kwa siku ya leo. Basi kwa sababu hiyo tunasema kwamba ni neema ya pekee ambayo Mungu ameweza kuturuzuku ili kwamba tuweze kuendelea naye. Na hivyo kupitia katika hilo na kuombea Mungu wetu mwenye baraka na mwenye uweza aendelee kukujalia ili uweze kuonekana kuwa na afya njema kwa wakati wote tunapoonekana kwamba kuwepo katika maisha haya. Ni kushukuru kwa ajili ya haya Mungu wetu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.
Amina. Karibu sana sasa.
Asante mpenzi mtazamaji unayeweza kunisikiliza na unayeweza kuonekana kwamba kusikia sauti hii. Mimi ni mchungaji Shadrack Rashidi, kanisa la Baptisti Kazuramimba, lakini pia nilihitaji niweze kukushuhudia kwa mambo makuu ambao pia ni matendo nilionekana kwamba kuyapitia. Yawezekana unaweza kuonekana kwamba kuwepo mtu wa jinsi hii na katika haya yote ambayo pia nilionekana kwamba kuyapitia.
Ilikuwa full. Maisha yangu.
Maisha yangu kabla ya wokovu, mimi kwanza nimezaliwa katika familia ya watu wasiomjua Mungu katika kijiji cha Malumba, wilaya kata ya Muhunga, wilaya ya Kasulu, tarafa ya Heru Juu. Na kwa sababu hiyo mimi nilionekana kwamba kuwepo katika maisha hayo, na ambapo baada ya kuonekana kwamba mimi nimezaliwa, nimekuta na maana kwamba mababu, na maana kwamba pamoja na wazazi wakaonekana kwamba kuabudu miungu, na hivyo ile miungu walionekana kwamba kutushirikisha sisi kama familia, lakini ikiwa ni moja kati ya kuonekana kwamba ni sehemu ya ulinzi kwetu, na kwa sababu hiyo walijenga, ina maana kwamba tujumba tudogo kama sehemu ya tambiko, lakini kuna wakati walikuwa wakifanya ibada kwa ajili ya kupeleka, ina maana kwamba tuchakula ili waweze kuonekana kwamba kutoa kama sehemu ya sadaka, lakini wakiamini kwamba yale yote wanayoonekana kwamba kuyafanya ni moja kati ya kuonekana kwamba kuiweka familia katika hali ya ulinzi, ili kwamba familia wasiweze kuonekana kwamba kuugua au yasionekane kwamba kutokea matatizo yoyote ambayo pia yalionekana kwamba kuleta tabu, hata kwa maana ya kuonekana kwamba kuweza kutudhuru. Lakini pamoja na yote yalionekana kwamba kufanyika, yalionekana kwamba kufanyika hivyo, lakini bado sisi tuliendelea kwa sababu tulikuwa ni watoto wadogo, na kwa sababu tulishirikishwa na kwa kitu ambacho pia sisi hatukujua kabisa na wala hatukuweza kutambua, ila kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya ibada iliyoonekana kwamba kuaminiwa kwa maana kama sehemu ya imani. Basi matokeo yake mizimu ilionekana kwamba kuabudiwa, ina maana kwamba na kwa sababu hiyo basi sisi tulionekana kwamba kudumu katika maisha hayo, na wala hawa wazazi hakuna mtu yoyote aliyeonekana kwamba kumjua huyo Yesu. Na kwa sababu hiyo walikuwa ni watu walioonekana kwamba kudumu katika ushirikina, na kwa sababu hiyo hata ingetokea kwa maana ya mtoto kuugua au hata mtu mzima kuonekana kwamba kuugua, kwa kweli hatua zilizokuwa zikichukuliwa si kwa maana ya kutafuta muombaji, sio kwa maana ya kumtafuta kiongozi au mchungaji, ila wao walionekana kwamba kushiriki kwa maana ya kwenda kwa waganga, lakini kuulizia shida ni nini, tatizo ni nini, na kwa nini magonjwa haya yanaonekana kwamba yapo. Na hivyo kwa maelekezo walioonekana kwamba kuyafanya, ilikuwa ni moja kati ya tambiko kwa ajili ya kufanya kama maelekezo ambayo pia wanaonekana kwamba wameelekezwa na yule mganga. Sasa baada ya hapo tumeendelea katika hali hiyo. Lakini mwisho wa siku mimi nilipoonekana kwamba kujitambua kwa maana kuwa mtu mzima, Ni kweli nilifikia pahala nikionekana kwamba ni kijana, kwa maana ya kufikia wakati sasa wa kutafuta kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Ni kweli nilienda nikatafuta maisha, lakini wakati nilipoonekana kwamba kutoka kama sehemu ya safari, nina mambo mengi ambayo pia yalionekana kwamba ni machafu nilionekana kwamba kujifunza. Lakini pia nikaonekana kwamba kuingia katika wimbi ina maana kwamba la ulevi wa uvutaji wa tumbaku. Nilipoonekana kuingia katika ulevi wa uvutaji wa tumbaku, matokeo yake na maana hilo lilionekana kwamba kunishika. Lakini baada ya kuonekana kwamba nilikuwa na kiu sana katika uvutaji wa tumbaku, nikatamani kushiriki hata kwa maana ya unywaji wa pombe, japo sikuonekana kwamba kuzama sana, lakini bado katika kiu hiyo nayo pia nilionekana kwamba kuwa nayo. Lakini matokeo yake nikaonekana kwamba kuishi katika maisha hayo, lakini bado maisha yangu kama kijana yakaonekana kwamba ni magumu, yakaonekana kwamba ni mabaya, maana kujithamini kulionekana kupungua, na hata wakati mwingine usafi ulionekana kwamba kuwa tabu. Lakini matokeo yake ina maana maisha yangu kwa ujumla yalionekana kwamba ni machafu, kwa sababu sijapata mwanga wala wa kuweza kumjua huyo Yesu. Sasa baada ya hapo kuendelea, matokeo yake ilifikia pahala mimi pia nikaonekana kwamba kutamani kuingia katika wimbi la ushirikina, na kwa maana ya kuhitaji kuweza kupata habari, ikiwa ni pamoja na kuweza kuonekana kwamba kushiriki katika uganga. Na hivyo wakati mwingine sikuamini kwamba unawezekana kuwepo uponyaji wa mtu kuonekana kwamba kupona pasipoonekana kwamba kushirikisha wala kuweza kushiriki kwa ajili ya kupata dawa. Na kwa sababu hiyo mimi ililazimika sasa nigahama kutoka katika mazingira ya nyumbani kwa maana ya kuachana na familia. Lakini wakati huo babu yetu aliyeonekana kwamba kuwepo sasa amekwisha kufariki, lakini baba aliyeonekana kwamba kuwepo naye alikuwa ni mlevi aliyeonekana kwamba kupindukia, na hata hakuwa na shughuli zozote, na hakujua uthamani wa familia yake na kujua kwamba hawa watoto na familia yake wanaishije na wanakulaje. Na hivyo yeye alikuwa ni mtu aliyeonekana kwamba kuleta shida katika familia, ambapo wakati mwingine mimi nikiwa kama mtoto wa kwanza nilipata tabu katika hali ya maisha, na maisha yangu yakaonekana kwamba ni magumu. Na baada ya kuonekana kuwa na maisha magumu, ililazimika mimi sasa na maana kwamba nihame kwa maana ya kutoka kwenda kuishi na maana kwamba ujombani, na nikaonekana kwamba kulelewa na bibi kwa wakati huo. Lakini bado nikionekana kwamba ni kijana sasa ninahitaji niweze kutafuta maisha namna gani niweze kujikomboa, lakini ikiwa ni pamoja na kutoka katika familia kwa ajili ya kuhama katika mazingira ya tofauti na nyumbani. Nilidumu katika hali hiyo, na baada ya kudumu katika hali hiyo, lakini mwisho wa siku nikawa naona watu wanaoonekana kwamba kwenda kanisani, na nikatamani kama ningeweza kuonekana kwamba kwenda kanisani. Lakini bado wakati wanapoonekana kwamba kucheza, hasa kwa maana ya kuimba, uimbaji wa kwaya, mimi nilihisi na kwa maana ya kuona kama sehemu ya burudani, na kwa sababu hiyo nikatamani niweze kujiunga nao ili na mimi niweze kuonekana kwamba kuweza kuingia ndani ya kanisa. Lakini matokeo yake huko sikuweza kuingia, ila isipokuwa mimi niliendelea kudumu katika hali ya uvutaji wa sigara. Sasa nikawa na hali mbaya, na katika sigara nilizoonekana kwamba kuvuta, ilifikia pahala hata nikienda shamba kama siwezi kuonekana kuwa na tumbaku, ni kweli hakika hata nisingeweza kufanya kazi. Ningeweza kubeba jembe au kutafuta mahali na wapi ambapo pia ninaweza nikapata mtu ambaye ni mvutaji ili nipate namna ya kuweza kuonekana kwamba kuweza kuvuta ili nirudi katika kufanya kazi. Lakini ninapoonekana kwamba kukosa, inalazimika sasa nirudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya mipango ili kuhakikisha kwamba hakika nimepata tumbaku ili kuweza kuonekana kwamba kuendelea na maisha niliyoonekana kwamba kuwa nayo. Maana niliona kama ni moja kati ya sehemu ya starehe na ilionekana kwamba ni moja kati ya maisha ya kwangu. Lakini mwisho wa siku, wakati nilipokuwa nikiendelea katika hayo, sijajua kusudi la Mungu lilionekana kwamba ni nini. Lakini siku moja nilipoonekana kwamba kuwepo na matokeo yake, na maana kwamba siku moja mimi nilionekana kwamba kuweza kuugua. Lakini baada ya kuonekana kwamba kuugua, ni kweli wakati mwingine sikutafuta ni wapi ninahitaji kuweza kupona ili angalau niweze kuonekana kwamba sasa kuweze na maana kwamba kupata suluhisho la tatizo nilionekana kwamba kuwa nalo. Na hivyo nilitamani kwa maana ya kwenda kwa waganga ili angalau niweze kupata msaada kama nilivyoonekana kwamba kuzoea. Lakini baadaye wakati nikiwa katika hali ya kuwaza hayo, nikasikia kama mtu aliyeonekana kwamba anaumwa kifua, na hata wakati ninapoonekana kupumua napumua kwa shida. Lakini mwisho wa siku Ile tumbaku ilisababisha kuonekana hata nguo zangu ziweze kuonekana kwamba kunuka tumbaku, yani nivute nisivute, mahali popote ninapoonekana kwamba kupita. Yani hata kama ingekuwa ni asubuhi, hata kama ningejificha mtu angeweza kuonekana kwamba kunifichiwa, kwa sababu nilikuwa tayari naonekana kwamba tayari tumbaku imekwisha kunijenga ndani ya mwili wangu. Harufu yote hata nikipumua ilikuwa ni tumbaku. Lakini baadaye nikasikia sauti ikisema kwamba Shadrack, usipoiacha tumbaku, usipoacha ulevi huo, muda wako sio mwingi na tena utafariki mapema. Na nilikuwa na umri mdogo, lakini nilionekana kama ni mtu nilionekana kwamba ni mzee, lakini ni kwa sababu uthamani wa kujijua kama mimi kijana sikuwa nao, na hivyo wakati mwingine sasa nigahisi kuonekana kwamba maisha yangu yanaweza kaonekana kwamba ni mafupi. Sasa kwa njia hiyo nikawa nimeenda sokoni, nikakuta kuna mhubiri yuko anahubiri uwanjani. Sasa wakati anaonekana kwamba kuhubiri uwanjani, matokeo yake na maana kwamba nigasikia mahubiri yake aliyoonekana kwamba kuwa nayo mpaka saa hizi bado nayakumbuka. Kwenye kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na mstari wa 28. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa nilipoonekana kwamba kuisikia mahubiri hayo, ni kweli nifikia pahala kutaka kuchukua uamuzi, lakini nikaangalia pamoja na kuonekana kwamba kufanya maamuzi, lakini haya nayo ninayoyafanya namuachia nani? Nikasita kwa maana ya kwenda, lakini ujumbe umefika. Ujumbe ulipoonekana kwamba kufika, nifikia pahala sasa nikawaza ninafanyaje? Lakini wakati huo bado nikaonekana kwamba kuendea katika hali hiyo, lakini bado moyo wangu naonekana kwamba sasa ni kama nafsi zinashutana ndani kwamba hakika unahitajika uokolewe, lakini bado nikaonekana kwamba kushindwa kwa maana ya kuonekana kwamba kuweza kuchukua maamuzi. Wakati mwingine nilikuwa na mambo ambayo bado ninaonekana kwamba kuyategemea, lakini hayo mambo ninayoyategemea, ikiwa kama nitaonekana kwamba kwenda kanisani, ni kweli mambo hayo yataonekana kwamba yamekoma, lakini na mimi sijataka kuyaacha, nikahitaji kwamba ili niweze kuendelea nayo. Sasa mwisho wa siku matokeo yake mimi nikachukua maamuzi kwa maana ya kwenda ili niweze kuonekana kwamba kuokolewa. Lakini malengo ya kwenda, kwanza nimependa mwenendo na taratibu kwa maana ya waimbaji na namna jinsi wanavyoonekana kwamba kuimba, japo kwa wakati huo wanaimba kwa maana ya kutumia ngoma, lakini kwangu mimi nikaihesabu kama moja kati ya burudani. Kwa hiyo hakuna kikundi kingine kilichoonekana kwamba kunivutia isipokuwa nilivutia katika taratibu za uimbaji. Sasa nikaenda kanisani kwa maana ya kuokoka. Ilikuwa mwezi wa 8 kwa mwaka wa 98. Sasa wakati nilipoonekana kwamba kwenda, nikamkuta na maana kwamba mchungaji aliyeonekana kwamba kuwepo, kulikuwa na kifungu ambacho kilionekana pia kuonekana kwamba kunivuta, ambacho kwamba kinapatikana katika kitabu kile cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mstari ule sura ya 3 na mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii kwamba Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtuma mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa baada ya kuyasikia hayo, nayo yakaonekana kwamba kuniongezea mahali nilipoonekana kwamba kupata kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nikauona mzigo mkubwa. Lakini pia baada ya kuonekana kwamba kuona mzigo mkubwa, bado nikauona upendo wa Mungu namna gani anaonekana kwamba bado anafuatilia kwa wale wote waaminio kwamba hakika wanaonekana kwamba wakimwamini Yesu tayari watakuwa na uzima wa milele. Kwa kweli sikuweza kusita, nilichukua hatua kwa maana ya kwenda ili niweze kuonekana kwamba kwenda kutubu. Baada ya kuonekana kwamba kutubu, ni kweli wakati huo nilikuwa bado ninaonekana kwamba ni mvutaji wa sigara, na tena wakati huo na sigara bado nilionekana kwamba nilikuwa nimemaliza kununua na tena inaonekana kwamba ipo ndani. Kwa hiyo maamuzi yaliyoonekana kwamba kuwepo, kwa kuwa ina maana kwamba kilevi changu zaidi ilionekana kwamba ni sigara, nilichukua maamuzi kama usiku kwa maana ya kuchukua majani na kuweza kuunguza mwenyewe. Lakini baada ya kuonekana kwamba kuunguza, lakini bado kiu ikaonekana kwamba kuja, kwa sababu mazingira baada ya kutoka katika ibada na kwa maana ya siku ya Jumatatu nililazimika kwenda shamba na kule ni mazingira ya mimi peke yangu. Kwa hiyo nilipoonekana kwamba kushikwa na kiu, Ikaonekana sasa nitafute ni wapi ninaweza nikaonekana kwamba kupata angalau hata migongo ya tumbaku ili niweze kuisaga kwenye jiwe nisokote na niweze kurudia kuvuta. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, kama vile kuna mtu aliyeonekana kwamba kuja kwa maana ya kuja kufagia tumbaku, nikaonekana kwamba kuikosa. Lakini kwa wakati huo tayari nimeanza harakati ili niweze kuonekana kwamba sasa niweze kuonekana kumtumikia Mungu. Kumbe nilijiunga na kundi la waimbaji, na kwa sababu hiyo sikupata nafasi ya kuwa peke yangu, isipokuwa ilikuwa ni siku ya Jumatatu tu, kwa sababu siku ya Jumatatu ndo nilionekana kuwepo peke yangu. Lakini Jumanne nilikuwa kwenye uimbaji, lakini Jumatano nilikuwa kanisani kwenye mafundisho, Alhamisi kwenye uimbaji, lakini pia Ijumaa nilikuwa kwenye mafundisho, na Jumamosi nilikuwa niko kwenye uimbaji, na Jumapili nipo kanisani. Kwa hiyo siku moja peke yake ndo ilionekana niko peke yangu. Na baada ya kuonekana kwamba kufika, na kwa sababu ya maamuzi niliyoyachukua, niliamua kuwashirikisha na maana kwamba vijana wenzangu, na kwa maana ya kuwaambia kwa habari ya tatizo linaloonekana kwamba kunisumbua. Na mpaka wakati mwingine nikalazimika kumwambia mchungaji. Sasa wakanishauri wakasema, bwana, unapoonekana kwamba kusikia kiu ya tumbaku inapoonekana kwamba kukubana, unahitaji kununua pipi kifua, ili angalau kale kahewa kanakoonekana kwamba kuingia, unahisi kama mtu ambao pia anaonekana kwamba anavuta. Na hivyo mwisho wa siku, kwa ajili ya kumpa Yesu maisha yako, inafikia pahala kiu yote itaonekana kwamba kuisha, na matokeo yake utakuwa salama na utaendelea katika maisha yako ya wokovu. Na hivyo niliendelea katika habari ya maisha ya wokovu, nikaonekana kwamba mimi ni mwimbaji. Nilipoonekana kwamba kuendelea kuimba, lakini bado nilionekana kwamba kuonekana kwamba kumuona Yesu katika maisha ya kwangu. Sasa nilipoonekana kwamba kumuona Yesu, matokeo yake Mungu alionekana, Yesu alionekana kwamba kunipigania katika maisha haya, na alipoonekana kwamba kunipigania, ndipo sasa nilipoonekana kwamba kuanza kupata majukumu ya kuingia katika utumishi ndani ya kanisa. Nikawa ni mwimbaji, lakini pia nilikuwa mwimbaji na bado nikaonekana kwamba kuwepo katika ngazi ya ushemasi, nikawa mzee wa kanisa. Na nilipoonekana kwamba kuwepo katika maisha hayo, ilifikia pahala sasa mchungaji wangu aliyeonekana kwamba kuwepo na akiwa katika habari ya kuonekana kwamba anaendelea kunichunga yeye kama mchungaji na mimi nikiwa kama mzee wa kanisa, japo nilionekana kwamba sasa bado ninaendelea katika maisha, lakini bado maisha yangu ninaonekana kama bado kijana, japo umri wangu ulionekana kwamba unakwenda, ni mtu mzima lakini bado ni kijana. Siku moja mchungaji wangu akaja. Wakati huo tayari mchungaji tumempa likizo ya kusema kwamba hakika unahitaji, maana yeye aliomba kuonekana kwamba anahitaji apumzike kidogo, apewe likizo kwa ajili ya kwenda kutembea. Tukampa likizo ya mwezi mzima. Lakini wakati huo ikatokea semina ya kwenda semina, kwa maana ya kwenda Kigoma, ili apate namna ya kuweza ila maana kuhudhuria pamoja na watumishi wenzio kwa ajili ya kuonekana kwamba kuhudhuria semina. Ni kweli alikaa kule kwa muda wa wiki mbili, lakini baadaye ilifikia pahala ina maana kwamba wiki mbili zilipoonekana kuisha na semina kuisha, lakini bado alikuwa na mwaliko kwa ajili ya kwenda ili aweze kwenda kwa ndugu yake ambaye pia alionekana kwamba anamuoza mtoto wake kwa maana ya kufunga ndoa, na yeye anasema kwamba hakika unahitaji uje kama ndugu na kwa maana ya kusimamia mambo ya kifamilia yaliyopo mahali hapa. Sasa wakati alipoonekana kwamba anaondoka kwa maana ya kwenda, bahati mbaya ikatokea, matokeo yake mchungaji akapata ajali. Na alipoonekana kwamba gari walioonekana kwamba kuwemo walipopata ajali, matokeo yake katika gari mchungaji peke yake ndo alionekana kwamba kufariki. Alipoonekana kwamba kufariki, matokeo yake tulikaa na tukaonekana kuomboleza, lakini bado tukaendelea katika hali ya huduma. Lakini baada ya hapo ikalazimika kuonekana kwamba sasa ni nani atakayeonekana kwamba kubaki kama kiongozi ndani ya kanisa, baada ya kuwa viongozi wa jimbo wamekuja, viongozi wa ngazi za juu wamekuja kwa maana ya kuoja ili kutufariji na kututia moyo, lakini pia wanahitaji kumpata kiongozi atakayebaki kusimamia waliobaki ili kujua kwamba shida ya kanisa ikitokea ni nani anayepaswa aweze kuulizwa habari hizi. Matokeo yake kanisa wakasema kwamba hakika tunamchagua aliyekuwa mzee wa kanisa ili aweze kuonekana kwamba kushika nafasi hii kwa muda, ili kwa maana ya kuonekana kwamba kumpima. Na kweli viongozi wakasema kwamba hakika unahitaji kushika kwa muda wa miezi 6. Baada ya kumaliza miezi 6 tutarudi ili tuone kanisa linakuthibitishaje, ili uweze kuonekana kwamba kuendelea katika huduma, na baada ya hapo uende sasa ukasome shule ili uendelee kuchunga kanisa. Baadaye walikaa, na baada ya kukaa miezi 6 ikaisha, hawakurudi. Lakini mpaka ilipofika mwaka Wakati mimi kama vile nataka kukata tamaa kwamba ikiwa hawa walinichagua kutoka ndani ya washirika, tena nikionekana kwamba ni mwimbaji, nawezaje kulichunga kanisa wakati mimi sijapata elimu yoyote? Lakini kwa sababu ya hekima tu basi, kumbe walikuwa bado wana imani kwamba hakika huyu anadofaa kwa maana ya kuendelea. Kwa hiyo wale viongozi walipoonekana kwamba kuja, ni kweli hakika kanisa lote walikanithibitisha kwamba hakika anastahili kwa maana ya kuendelea, kwa sababu hatujaona tatizo lolote lililo baya kwake ambalo linaonekana kwamba linaweza likatuletea tabu kama sisi kama waumini. Matokeo yake nilipoonekana kwamba kuthibitishwa tangu tarehe 25 mwezi wa 10 2003, matokeo yake mimi nionekana kwamba kuishika huduma kwa ngazi ya kuwa mchungaji wa kanisa. Kwa hiyo mpaka saizi ninaifanya kazi, na kwa maana ya kazi ambayo pia mpaka ninaonekana kwamba kuwa nayo, ninatamani mambo makubwa ambayo pia wakati mwingine nahitaji kufanya, kuona kwamba hakika Mungu anaonekana kwamba kuonekana, Yesu ninamuona katika maisha ya kwangu, na Yesu alionekana kuyabadilisha maisha ya kwangu. Na kwa sababu hiyo ninaona tangu wakati nilipoonekana kwamba kuonekana kushika huduma hii, hakika Yesu yuko pamoja na mimi, na kwa sababu hiyo natamani kufanya huduma kubwa ambayo wakati mwingine ningehitaji sasa kukwambia wewe msikilizaji na mtazamaji unayeonekana kwamba kuniangalia, zipo changamoto nyingi ambazo pia wakati mwingine zinaweza zikaonekana kwamba kukukuta, kama changamoto zilizoonekana kwamba kuweza kunipata mimi kwa habari ya ushuhuda na kwa namna jinsi Mungu alivyoonekana kwamba kujitukuza kwangu na Yesu alivyoonekana kwamba kunishika mkono. Mpaka saizi mimi ninadumu katika huduma na ninatamani kuendelea na kufanya mambo makubwa, lakini hamu kubwa na kazi yangu ambayo pia ninatamani kuonekana kwamba kuwa nayo ni kuhakikisha watu wanaonekana kwamba ninawaleta watu kwa Yesu, ni kuhakikisha kwamba ninapanda makanisa na kwa maana ya kufungua makanisa na kuhakikisha kwamba watu wote wanaonekana kwamba kuokolewa. Na hivyo kwa sababu hiyo basi mimi binafsi na kwa maana ya mimi kulingana na wito wangu na kwa huduma nilionayo, mimi ninaomba Mungu anisaidie, naomba Yesu anishike mkono mpaka mwisho wa maisha yangu niendelee kumuona na kwa maana ya kuifanya kazi yake, kwa sababu Mungu ni upendo, na kama Mungu ni upendo, maana yake ametuagiza sasa. Ni agizo ambao matokeo yake mimi nililishika, ambao tunalisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Yesu anawaambia wanafunzi kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote, nami nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Sasa kumbe kwa njia hiyo najua kwamba ni mambo makuu matatu ambayo Yesu anaonekana kwamba kutuagiza. Kwanza ametuagiza kwamba tuenende tukawafanye watu kuwa wanafunzi wake. Lakini baada ya kuonekana kwamba kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake, lakini pia tuwafundishe kuyashika yote aliyoonekana kwamba kutuamuru. Na kumbe kwa sababu hiyo mimi sasa kama mchungaji, wito wangu kwa maana ya wewe unayeonekana kwamba kunisikiliza na kunitazama, kazi ya Mungu inahitajika kwa maana ya kuifanya tena kwa wito na tena kwa moyo, lakini pia kwa maana si kwa maana ya kuhitaji kulazimishwa wala kusukumwa, lakini wito ni kwa maana ya kuhitaji kwamba hakika Mungu anahitaji watendakazi ili awapeleke katika shamba lake na kwa ajili ya kuifanya kazi. Mimi binafsi niko tayari na nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na hivyo ninahitaji na wewe unayeonekana kwamba kunitazama uwe tayari kuifanya kazi ya Mungu. Na wito wangu maana yake ni kuhitaji watu wote waweze kuonekana kwamba kuifanya kazi ya Mungu. Mimi niko tayari kufanya kazi ya Mungu, kuhakikisha kuwaleta watu kwa Yesu, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kufungua makanisa ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Lakini changamoto ni kwa sababu ya hali ya uchumi na kwa namna ya maisha jinsi yanavyoonekana kwamba kwenda. Lakini kwa namna yoyote tuna kila sababu kwa ajili ya kushirikiana katika huduma hii ili tuweze kuhakikisha kwamba hakika Yesu anapata watu wengi watakaotegemea kuurithi uzima wake, kwa sababu Mungu ni pendo, nao wanaoonekana kwamba kumjia, na hivyo wanahitaji waonekane kuwa na imani ili mwisho wa siku wote waweze kupata kuweza kuokolewa.
Amen. Changamoto kubwa ni katika uchumi kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba uendeshaji wa kanisa ama uchumi kwa maana ipi?
Changamoto kubwa katika habari ya Uendeshaji wa kanisa maana yake uchumi unakuwa ni mgumu kwa ajili ya kusema kwamba labda ungekuwa kama moja ya mtaji, kama zana ambazo pia ni vitendea kazi kwa ajili ya vyombo vya muziki, ili kwa maana ya kufikisha ujumbe mahali ambapo watu hawajasikia, ili kwa ajili ya kufanya kulingana na maisha yalivyo katika hali ya uchumi kuonekana kuwa mgumu. Na hivyo injili inakuwa ni ngumu kwa sababu inahitaji uwezesho, kwa sababu injili pia inaonekana kuwa ni gharama.
Sawa. Kwa hiyo hivyo vyombo ni kwa ajili ya ile huduma ya injili mtaa kwa mtaa ambavyo tunaona wahubiri wengi au wahubiri wengi wanaofanya, ama ni ipi?
Naam, ni kwa ajili ya huduma kwa maana ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na kijiji kwa kijiji, ili kuhakikisha kwamba mahali popote unapoonekana kwamba kupita, iwe ni moja kati ya kauli mbiu kwa maana ya watu kusikiliza kile ambacho pia kinaonekana kwamba kinaendelea.
Aha. Na ulishapiga haraka haraka hesabu ya hivyo kuwezeshwa, ukipata labda spika na nini na nini kufanya huduma kwa haraka haraka, hivyo vifaa vyako vinaweza vikagharimu shilingi ngapi?
Vifaa vyangu kwa haraka haraka wastani vinaweza vikagharimu kama wastani wa milioni 5, kwa sababu vifaa vya sasa hivi vinaonekana kwamba ni gharama.
Sawa sawa. Katika huduma yako wewe uliathirika ukiwa kijana na ulikuwa ni mtumiaji wa tumbaku. Ulishawahi kupata nafasi ya kukaa na vijana na kuzungumza nao pengine, ama wengine ambao wana kiu hiyo, wanakunywa gongo, walevi, na mambo mengine mengine, kuwatoa huko na kuwapa ukweli ya Kristo kama ambavyo ulipata?
Naam, nafasi nilishawahi kuipata na nimezungumza na wengi kwa habari ya kuweza kuacha tumbaku. Kwa vijana nilishawahi kuambia na kwa maana ya kuwashuhudia kwamba wakimpa Yesu maisha yao, kiu ya tumbaku, kiu ya sigara, kiu ya ulevi, kwamba hakika inaisha. Maana mimi nilikuwa ni mmoja wao kati ya watu walioonekana kwamba ni wavutaji ambao nilikuwa nimepitiliza, lakini nilipoonekana kwamba kumpa Yesu maisha yangu, ni kweli hakika nilibadilika, na kwa sababu hiyo nikaonekana kuwa mtu mzuri, tena kijana ambaye pia naonekana kwamba hajachoka, kwa maana ya kutoka katika maisha yale na kuweza kurudi mbele za Yesu, na Yesu akanitengeneza.
Amen, amen. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Rashid kutoka Kazuramimba kule Uvinza, Kigoma, ambaye ameweza kueleza hapa. Alikuwa ni kijana ambaye ametoka katika mazingira ama katika familia fulani, na baada ya hapo familia za masuala ya matambiko, na alivyomaliza kuhusiana na hizo akaingia kwenye wimbi la uvutaji wa tumbaku ambao ilikuwa ni changamoto na athari kubwa sana kwenye maisha yake. Lakini baada ya hapo pia umeweza kusikiliza namna ambavyo aliweza kupambana na kuweza kumtafuta Kristo na kuweza kutoka huko. Sasa ana mzigo wa kwenda kufanya uinjilisti ama kufanya injili katika mitaa, na changamoto yake kubwa ni uwezeshi wa vifaa vya kufanyia injili. Nini ambacho kipo kwa sadaka yako, kwa chochote ambacho unaweza kumsupport, unaweza kufanya kwa ajili yake na akaweza kuwafikia watu wengi wengi wengi. Mtazamaji huyu anayekutazama sasa hivi na msikilizaji anatamani kujua pengine katika hiyo gharama ambayo umeizungumzia milioni 5, namba yako ni ipi ili aweze kufanya jambo sadaka yake yoyote?
Namba yangu ni 0759 69 99 29, ni 0759 69 99 29.
Namba ya pili.
Namba ya pili ni 0714 1748 mwisho 54. Tarudia tena 0714 17 48 54. Ndo namba za mawasiliano kwa maana ya Voda pamoja na Tigo.
Basi umshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi.
Basi na tuombe kwa ajili ya haya yote, na kwa wewe mtazamaji na msikilizaji uliyekwenda kunisikia, nikushukuru na nikupongeze tu kwa nafasi na kwa namna ya pekee ambao Mungu ameweza kuonekana kutupa kibali kwa siku ya leo. Basi niombe kwamba nichukue nafasi kwa ajili ya kukuomba, lakini pia kwa ajili ya kukuombea. Basi na tuombe. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa mbinguni uishie milele, Baba uliyeziumba mbingu na nchi na ukamuumba mwanadamu kwa mfano wako. Tazama wakati huu na saa hii ni wakati ambapo sasa ninakwenda kumweka msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako. Naomba Bwana ukaendelee kumbariki kila mtu kwa mahali pake alipo, bariki mipango na shughuli zake. Baba, ikiwa ni mjasiriamali, ikiwa ni mkulima, ikiwa ni mfanyabiashara, ikiwa ni mfanyakazi ofisini, Baba ninahitaji kupitia katika nyanja zote. Baba, ninaachilia baraka zako ziweze kuonekana pamoja na kila mmoja mahali alipo Bwana. Libarikiwe na kutukuzwa jina lako, maana ni jina lipitalo majina yote. Naomba utukufu wako Bwana ukaendelee kumwatamia, lakini wema wako ukionekana kwamba kuwazunguka, ulinzi wako kuonekana kwamba kuwa pamoja nao. Baba, ninasema asante kwa neema ya pekee na siku njema iliyokubalika machoni pako, ambapo Bwana imekupendeza kuwepo katika kituo hiki kwa ajili ya kuleta ujumbe mbele za watu wako. Baba, niseme asante kwa yote. Baba, nikijua mengi utakwenda kutenda, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen. Msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, ni kushukuru sana kwa muda wako, kwa namna yoyote ile, kwa mawasiliano kwa kwetu Promover TV. Unaweza kututafuta kwa namba ambayo inapita hapo, na unaweza kututafuta pia ambapo unaona kuiwezesha Promover TV. Hizo ndo namba ambazo unaweza kutuwezesha, na hizo ndo namba ambazo unaweza kuwasiliana nasi kwa namna yoyote, kwa mawasiliano, kwa changamoto, kwa ishu yoyote ile, wasiliana nasi na utakuwa umefanya jambo kubwa na la kipekee na la upendeleo sana. Mimi naitwa Eric Udax, nyuma ya kamera yuko David Robert. Umebarikiwa na endelea kutufuatilia Promover TV. Shalom, shalom.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.